Mheshimiwa Mmanga ametoa kauli hiyo katika mwendelezo wa ziara yake ya kuwatembelea wanakisomo wa madarasa ya watu wazima pamoja na Science Scheme huko Kinyasini, Moga na Mkwajuni mkoa wa Kaskazini Unguja. Amesema inafurahisha kuona mkoa wa Kaskazini Unguja unaongoza kwa wananchi kuitikia wito wa kujiunga na madarasa ya elimu ya watu wazima ambayo ni fursa pekee kwao katika kujifunza kusoma baada ya kuikosa elimu wakati wakiwa watoto, na kuahidi kutatua changamoto zinazowakabili wanakisomo hao.
Pia na wanahudumiwa katika idara hii. Kwa hivyo naombeni wananchi tuzitumie fursa zinazotolewa na idara hii ili kuwapatia elimu vijana wetu, lakini pia na sisi wenyewe watu wazima kupata maarifa yanayotakiwa.
Mkurugenzi idara ya watu wazima Bi Mashavu Ahmada Faki amewapongeza wanakisomo hao kwa kujitokeza kwa wingi madarasani, hasa akina mama, na kusema hatua hiyo inaweza kuwakomboa kiuchumi.
Mkoa huu unaongoza kwa kusajili wanakisomo walio wengi kufuatiwa na mkoa wa Micheweni kwa Pemba, ambao mkoa wa Micheweni una wanakisomo 2215 wakiwemo wanawake 2010. Kwa hiyo tunaona kwamba ipo haja ya kuhamasisha zaidi wanakisomo kwa sababu bado wamo hasa katika wilaya hizi mbili za mkoa hii, wilaya hizi mbili.
Nao wanakisomo kwa upande wao wakaelezea matatizo mbalimbali walionayo yakiwemo uhaba wa madarasa na vitendea kazi.
Kwa hiyo changamoto zinazotukabili kutokana na ada ya kulipa pale, na changamoto ya pili ni vifaa. Pale kuna vifaa vitoshelezi sisi wanafunzi tupo wengi, lakini vifaa vipo kidogo. Pia ni changamoto tukabili sisi wanafunzi. Lakini kutokana na mambo mengine yako mazuri, tunampongeza ticha wetu katusomesha vizuri. Pia hayo mafunzo tutusomesha yanatupa manufaa sisi wenyewe ya kujiendeleza huko kwetu.
Matatizo ilikuwa hatuna vile vya rahani vya kufundishiana, tunafundishiana hivi hivi tu kiimla.
Nikiripoti ni Shadia Mohamed, ZBC.